Shetani amefunga mafanikio na majibu ya Wakristo wengi. Kwa nini Mungu wako hakupi matokeo? Hivi wewe ambaye mwanaume anakusumbua, una madeni, watoto ni walevi, utamfundisha nani? Utamshawishi nani kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anaponya? Nani akuamini? Swali litakuja. Kama mume wako tu amekushinda, watoto wako tu amekushinda, uchumi wako tu umekushinda, unakuja kunishauri mimi kama nani? Si ungetengeneza hayo ya kwako kwanza, ili nianze kujifunza kutokea hapo. Tumebaki tu watu wa kusali. Sio kwamba watu hawatoi sadaka, wanatoa. Lakini wanatoa sadaka ya aina gani? Sadaka kama ya Kaini, sio sadaka kama ya Habili. Kutoa tunatoa, lakini tunatoa nini? Tunatoa sadaka ya Kaini. Na ndio maana leo shetani amehakikisha makanisa mengi yanawajaza waumini ambao wana roho ya Kaini. Ndio maana likitokea jambo tu wanalalamika, roho ya Kaini. Michango imekuwa mingi, roho ya Kaini. Kwa nini usiwe Habili? Angalia Habili alipoingia zizini akasema, hawa wazaliwa wa kwanza wa kondoo, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa nini, hawa ndo wanafaa kuliwa na Mungu. Akatoa. Kaini akaenda akasema, wakati nalima Mungu hakuwepo, haiwezekani nimpe na kati hakuwepo, hakunichangia hata hela ya mbolea, nampaje kilichonona? Akaingia akachukua yale mapooza, sema haya ndo huyu Mungu anayestahili kupewa. Pap, ikaenda. Mungu alipochungulia akaona anayestahili kubarikiwa ni Habili. Huyu Kaini asugue benchi kwanza. Wengi tuna majina tofauti, lakini tuna tabia za Kaini. Unaitwa Eva, lakini roho yako ni ya Kikaini. Unaitwa Daudi, lakini roho yako ni ya Kikaini.